Wamunyoro Express, quarter term, Deputy President, one term, Member of Parliament, Mr. Dorcas. Unaongea my friend. Niliwacha kama unakemea Mburu ati yo sijui amefanya nini ule Mburu wa Nakuru, bwana wa Susan. Ukiwa dio tukiwa 20 years mimi na Mburu, because we are age mates, tulikuwa tumeanza biashara, wewe ukiwa dio umekuja umehangaika, ukuja kukona watu wa Nyeri wakati ndugu yako alikuwa governor, ukabahatika kuwa first term MP. Sasa unaongea ni kama unajua kila mtu, oh, sijui huyu amefanya nini, sijui amefanya nini. Wewe leave alone, leave alone Samuel Mburu. Wachana na Mburu, ametoka mbali na alikusaidia hata wewe pesa ya mafuta ya kampeni. Unajifanya hapa cartoon saa hii. Mtu ulikuwa unaitanga Mburu unataka kupiga magoti. Wacha kukemea ndugu zako wenye wako kwa viti. Nasikia unasema unaita wale wengine akina Wamumbi, akina Betty, akina Sabina, akina Nyokabi, akina hiyo group yote yetu hiyo, akina Kawanjiku unawaita tu wasaliti. Wasaliti vipi? Serikali ni yao, serikali ni yenu. Mnataka watoke kama wewe, watoke wote waende huko nje kama wewe, watu waumie, na ni watu walipigia kura hiyo serikali. Wacha nikwambie, na utakuja kuambia siku nyingine, hata kama sasa watu wako hawatasikia ama watasikia. Hmm? Ile unaita ati ni watu yako, wataregret siku nyingine na watajiuliza, sisi ndio tulichagua hii serikali tukafuata mtu ameenda kwa sababu ya ujinga yake akakuwa impeached. So unataka hii group nyingine yote akina Wamumbi wakufuate kwa sababu ya ujinga yako? Haiwezekani. Haiwezekani. Hao wanajua kenye wanafanya. That's why unaona wanajenga madrasa, wanajenga soko, wanajenga barabara, wanajenga hostels, wanajenga manyumba, wanafanya nini kwa ile program ya William Ruto. Na nikuambie tena kitu kingine, wacha kila siku kuamuka na kuongea tu vitu yenye unaletewa na chokora unapeleka kwa media. Nimesikia leo umeongea na Nanyuki sijui ya jeshi sijui ya nini. Yaani unaokota matakataka yote unaenda so verify hata zingine ujue gani ni ya ukweli, gani ni ya uongo. Number 3, anza kujifunza kusema mimi kama Rigathi Gachagua, Mr. Dorcas, nikichaguliwa kuwa rais nitafanya 1 2 3 4 5 enye Kasongo afanyi. Kasongo afanyi ama Kasongo amefanya 1 2 3 4 5 6. Mimi nitakuja nifanye 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wacha kila siku ukiamka Oscar Sudi, Murkomen, Wamumbi, Soprano. Kwanza hiyo ukoni unajaribu ukoni juzi, yani ulitoka Soprano mpaka profesa. Watu wa bana foolish bwana wewe. Utahangaika ndugu yangu, na nilikwambia tuliza boli. Hmm? Utaweka hawa watu wachache kwa mtaro, naona utawaweka. Lakini you will regret, now wata regret. Na hiyo ndio barabara mimi ningeomba Mungu sana tusiende. So tafuta sera. Wacha hii saa yote Samuel Mburu, Murkomen, Sudi, Wamumbi, Kawanjiku, Sabina Chege, Kuria, sijui nani. Wewe bwana, wewe kwenda kabisa bwana wewe. Na wewe ni mtu ulizama. Na unazidi kuzama kila siku, kila siku. Unatumia energy mingi. Badala hata useme utakuja kufanya hii na hii na hii ama utajenga hii. Negative yes, Kasongo utafukuza na kwani mimi nauliza wewe quarter term. Hata huyu Kasongo akienda nyumbani kwani atakufa? Kwa mfano yani what is it? Yani mbona unaongea sana Kasongo eh. Unajua kuna venye anatoka. Eh? Hii primitiveness na uchungu na kukuwa na entitlement mingi, eh? Yaani mtu mwingine hafai kuongoza Kenya. Wewe Mr. One Term, quarter term, Mr. Dorcas, mimi nakuhurumia sana. Wewe ni mtu blala fucking.